Tangia mimi nilianza kufanya naye kazi, hakuwahi kujua mimi nyumbani wanakulaje. Asubuhi nipo kazini, naondoka saa 6 usiku, lakini familia yangu inakula, hajui napambanaje, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kuongea na akasema, mwanangu, kuanzia leo tuvunje mkataba, unaelewa? Mimi na wewe tubaki kuwa washikaji, tufanye kazi kishikaji.
Yeye ndo alisema swala la kuvunja mkataba.
Nukta. Yeye ndo alisema tuvunje mkataba tufanye kazi kishikaji. Na mimi pia nilikaa nikalifikiria sana kile kitu alichoongea, nikajiuliza amefikiria nini na kwa nini anatokea haya, kwa sababu ambazo hazina msingi. Kuna kina Clamvevo wana wasanii, unataka kuniambia wasanii wa Clamvevo hawashuti, hawafanyi kazi zao, hawasapotiwi? Mimi nani?
Labda mkataba ulikuwa hujahainisha ama umeainisha kwamba ukiwa ndani ya lebo hii ya CHADO Master Films utakiwi kuwa ukushuti kazi zako mwenyewe ama utakiwi kuwa na geng yako. Kuna somewhere ambayo mkataba umesema hivyo?
Sidhani kama kuna sehemu iliandika hivyo eti hutaki kuwa na geng yako uruhusiwi kufanya kazi zako mwenyewe. Sidhani. Sidhani. Labda niwe na usaulifu katika akili, lakini sikuona haya maandishi. Na hata kama mkataba unasema hivyo, kuna mkataba wa kusema hivyo. Sio kila aina mkataba, mzee wangu. Unaelewa? Kwa sababu mkataba alionipa mimi kwa mwezi ananilipa 100,000. Na ndani ya mwezi wenyewe 100,000.
Subiri kwa mwezi 100,000.
Mimi unapewa 100,000. Hapa najizungumzia mimi. Kwa mwezi ananilipa 100,000.
CHADO Master anakulipa kwa mwezi 100,000.
CHADO Master huyo niliwaso naye mpaka leo hii anapata shilingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kizuri, lakini ananipa 100,000.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive na wasanii ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame, ungetamani ufahamu mengi kuhusiana na kazi zao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Na siku ya leo nimefunga safari kuweza kumtafuta ndugu yangu hapa ALLYDADY, mzee wa misumari, mmoja kati ya watu ambao watu wengi sana tulimfahamu kupitia kwenye kazi ya Mission Impossible. Muda huu yupo na kijiji chake bwana, ameamua akusanye watu wanafamilia, vijana wenzake ambao na wenyewe wapo kwenye namna moja ama nyingine kuweza kuifanya kazi ya sanaa, kuweza kuitafuta shilingi yake. Kubwa zaidi kuhusiana na jambo ambalo alikuwa amezungumza ndugu yake CHADO Master siku ya jana, Nyundo TV tuliweza kufunga safari mpaka maeneo ya Chanika kuweza kusikia yale ambayo CHADO Master aliyazungumza. Siku moja kabla, CHADO Master aliweza kuposti kunako mtandao wake wa Instagram kwamba kama kuna lolote mfuatiliaji wangu ungetamani ufahamu, unaweza ukaacha komenti yako hapo, kwa maana kwamba unaweza kuniuliza lolote. Mwisho wa siku tukamtafuta CHADO Master tukazungumza kwake. Kuna mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na mwanetu ALLYDADY. Tutakuja kubalance story, tutakuja kumsikiliza ALLYDADY anasemaje kuhusiana na kile ambacho CHADO Master amekisema. Kuna mengi ambayo ameyasema. Tunazungumza na mzee wa misumari. Mzee wangu, inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Bwana, kwa upande wako sanaa kwa ujumla inaendaje? Mwaka 2025 tunakaribia kuumaliza, tunaelekea 2026, tusemeje?
Kwa upande wangu nachosema kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua alionitoa mpaka hatua sasa nilofika, na bado sijafika, natamani kufika mbali zaidi. Yes. Yeah.
Malengo yetu tumetimiza?
Malengo hajatimia kwa sababu nipo katika safari. Yaani bado nazidi kwenda mbele. Yeah, napambana.
2026 ni kama miezi miwili mbele hivi. Ni mwaka gani, mwaka wa design gani kwako, jinsi ambavyo umepanga kwenye kazi zako za sanaa?
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mwaka ambao wenye baraka tele, ni mwaka ambao pia nina uwezo wa kusema nimetoka sehemu fulani nimefika sehemu fulani na nitajivunia kwa kitu ambacho nitakachokifanya. Yaani kikubwa ni upambanaji. Yes.
Turudi kwenye pointi bwana. Jana tuliweza kuzungumza na ndugu yetu CHADO Master, kuna mengi aliyozungumza kuhusiana na wewe. Tukasema wacha tukutafute walau to balance story. Kwanza jinsi ambavyo wewe ambavyo umeondoka kwa CHADO Master. Tunafahamu wengi tulikufahamu kupitia kwenye kazi ya Mission Impossible kama mimi, walau kwa uchache tukakuona kwenye kazi ya Pressure, lakini muda huu hatukuoni. Nini kimejili? Ni amani ama amani hakuna?
Ni amani tele. Amani tele. Yaani kichojili ni amani tele kwa sababu mtafutaji waga achoki na anaruhusiwa kutafuta kadri awezavyo. Kadri awezavyo. Yeah.
Kuondoka kwako kwa CHADO Master ni ulimshirikisha ama uliamua tu uondoke mwenyewe?
Kuondoka kwa CHADO Master kwa moja ama mbili, kama nilimshirikisha, tunasema nimemshirikisha kwa sababu kwanza nashukuru Mungu kwa CHADO Master ni mwanangu, familia yangu, kwenye namna moja ama nyingine ameweza kunisogeza kuweza kufika hapa leo. Ya, ila binadamu huwaga tuna madhaifu, tunakosea. Naweza nikasema huenda labda nilikosea sehemu, lakini kimimi niliona sikukosea kwa sababu nilipewa go ahead. You know? Yani nimesikiza interview vizuri, pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila unapotenda wema utalipwa wema.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo binafsi iliniuma, lakini binafsi pia nilipenda kwa sababu alipofunga kambi, sawa, yeye mwenyewe alisema jamani, tuna likizo ya wiki mbili. Kwa mtu yeyote anaweza kwenda kufanya jambo lake, mwenye kitu cha kushuti ashuti, si ndio? Labda tu mimi labda nilishindwa labda kwenda kumwambia mwanangu labda nataka kifaa, nataka kitu fulani, lakini lengo langu lilikuwa nipambane, nionyeshe uwezo nilokuwa nao, nipambanie uwezo nilokuwa nao. Nikifeli ndo narudi pale, mwanangu nimekosa hiki na hiki na hiki na hiki.
Saidia hiki na hiki.
Yes, lakini namshukuru Mungu kwa sikupata na shida ya kifaa chochote, vifaa napata, kazi nafanya, hivyo yani. Yeah.
CHADO Master alibariki uwepo wa Misumari Gang.
Sijajua katika moyo wake. Ila kwa macho yangu na masikio yangu sikupata ile baraka. Yeah, sikupata.
Kifupi, CHADO anafahamu kama kuna kitu kinaitwa Misumari Gang.
Anafahamu. Mtandao haujifichi, mtandao uko wazi. Kama interview zenu mlizofanya jana na mimi zimenifikia, kwa hiyo hata raia zimewafikia. Naamini vyote vipo katika masuala ya mtandao, vinafika vizuri. Yeah.
Wakati mpo kwenye Mission Impossible, kuna mkataba wote ambao mlisainishana kwamba wewe ni mfanyakazi, yeye ni bosi, ama tunafanya kazi kwa pamoja namna hiyo?
Yes. Tulisainishana mkataba, lakini ulikuwa ni sawa na mkataba wa kishikaji. Yaani ni mkataba ambao kuwa tunalindana kishikaji. Sio mkataba wa kusema nikupe bajeti yangu ya vitu ninavyovihitaji uweze kuvikidhi na mimi siweze kufanya kitu chochote. Yeah.
CHADO alisema kwamba umevunja mkataba, kuondoka kwako haikuwa halali wewe kuondoka kwake yeye. Akasema amevunja mkataba, lakini yeye akacheza fair tu, ameona bora akae kimya. Na kitu ambacho mimi nitamani nikifahamu, kuna kipengele hiko kweli ulikikosea kwenye mkataba wenu?
Mimi sikuvunja mkataba. Kwanza ni mwiko sana unavyoaidiana mtu kitu alafu uishie njiani. Ila mkataba alijaribu kuvunja yeye mwenyewe. Mimi sikudili masuala ya kuvunja mkataba. Ila go ahead nilopewa nikaitimiza. Napambana. Na namshukuru Mungu siku ambayo nilianza kushuti na ndio siku CHADO Master akaniweka ndani ya grupu la gang nzima. Oh, Misumari sasa hivi anafanya kazi zake. Majuzi kati nimeona post ya Best Day Temeke. Mara sijui kuna sehemu ameenda amefanya kazi, umeelewa, yupo nje ya mkataba. Ni hivyo tunavyofahamu. Lakini sidhani kama kulikuwa na shida yoyote kwa sababu mimi nimeaswa na CHADO kitambo sana.
Alisema
Kuanzia na hapa ipo. Na kuacha na hapa ipo kuanzia kwa Mkojani mpaka CHADO anakuja, ananikuta, tumekuwa washikaji, tunashirikiana moja na mbili ili tuweze kusonga. Na mimi mpaka anakuja kunichukua tunaanza na hapa ipo, mimi nimeacha kazi yangu. Itakuwa mimi nianze kushuti. Discussion za leo kama ningeanza tangia kitambo hicho angeona nalinga. Lakini nilikuwa nataka kuanza kushuti, akanifuata akaniambia dadi, njoo tupambane. Ni mwanangu, siwezi kumwacha, lazima nipambane naye. Na ukipambana na mtu kiukweli mnafanikiwa. Namshukuru leo na jina. Yeah.
Kuna tetesi za wewe kumshutumu kama design kama anakuchukulia nyota ama kama vile anakuloga. Hii imekaaje? Kuna namna yote ambayo ambavyo mambo yako yalikuwa yaendi alafu ya CHADO anaenda, mwisho wa siku ukaamua zungumza maneno kama hayo?
Hapana. Unajua nikwambie ukweli. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Na katika dini yetu ya Kiislamu vimekatazwa vitu vingi sana. Mwanadamu saizi ukisimama ukiambiwa vitu vyote vilivyokatazwa, utajiona mpweke, utajiona una thamani katika dunia, lakini ni aira yako ya kesho, si ndio? Mimi siwezi kumwambia mtu ni mchawi. Kwanza neno la kumtamka kumwambia mtu mchawi tayari umeingia ndani ya shiriki.
Umeelewa? Kwa siwezi. Na kama yeye amesema mimi labda nimemwambia mchawi na alikuwa na uthibitisho. Je, kuna uthibitisho ulioonyesha mimi ni mchawi? Nimemwambia yeye mchawi? Kuna maandishi ama kuna mtu yote amemwambia? Hamna. Mimi sijawahi kuongea hivyo.
Kwa maana kwamba wewe unasema hujai kumwambia CHADO anakuloga.
Sikuwahi na sitokuja kuwahi. Naishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na naishi kwa imani yangu. Mimi namuamini Mwenyezi Mungu tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, hivyo yani.
Ilikuwaje mpaka ukaulizwa kuhusiana na CHADO, ukauliza CHADO ndio nani?
Mimi mpaka imefikia kumuuliza yule mtu kwa sababu kulikuwa na comment nyingi sana. Mimi nimeanza kuuliziwa pressure muda mrefu sana na watu. Hatukuoni kwenye pressure, hatukuoni, hatukuoni. Bado nawapa matumaini watu, nipo, msimu wangu sasa hivi umeisha, lakini nafasi ijayo na mimi nitakuwepo. Umeelewa? Hakuwa na tatizo lolote, hakukuwa na shida yoyote. Ila tu kuna mtu alikuwa amecomment. Yaani pale alipoonyesha yeye message ile, alitakiwa aanzie juu. Kuna mtu pale aliandika comment, alisema kuwa wewe rudi kwa CHADO, usije ukapotea kama Rich Mavoko. Si umeelewa hiyo eh?
Unakuonyesha Rich Mavoko?
Ehe, akasema usije ukapotea kama Rich Mavoko. Mimi nikauliza CHADO nani? Kwa maana rudi kwa CHADO, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha mimi maisha yangu sitakuja kutoboa tena bila ya CHADO.
CHADO kama ni Mungu vile.
Ya, ilitengenezwa kama hivyo, usimwabudu mtu sana. Kuna maisha na kuna maisha ya kesho. Ya, mimi nijibu tu simple na sikuwa na maana mbaya. Na ilifika stage nakumbuka nilishusha ile comment. Nilikaa kwa muda mchache, unajua ukiwa mtulivu unapata akili nyingi. Nikahisi hii sije kaja kwa tatiza watu wakahisi labda ni kitu fulani. Si vizuri, nikaitoa, lakini nakuta imeandikwa, sijui ipo kwenye simu, sio ame screenshot. Never know. Yeah.
CHADO anasema kuna siku ulitakiwa uje seti kushuti, siku ya kwanza kakutafuta kimya, siku ya pili kimya, design kama unaangalia simu alafu kama unazipotezea hivi. Siku ya tatu ndo kamjibu mzee kwa mbali na simu, unasemaje? Unakumbuka hiyo kitu?
Yaani yeye alisema nimeweza kuangalia simu na nikachukulia poa. Mimi hiyo kichwani kwangu yani siwezi nikaamini kwa sababu yeye hawezi kufikiria kitu ambacho nacho mimi kichwani. Alafu mimi anioni kwa wakati huo. Simu imeita, mimi simu iko chaji. Umeelewa? Nilikuwa na kazi. Ilibidi nipambane na kazi. Nilipomaliza baadaye nikakuta missed call zake. Muda ulikuwa umekwenda. Wakati mwingine nitamcheki. Nikaja nikamcheki kesho yake. Bwana vipi? Naona umenicheki. Nimeongea naye vizuri.
Kesho yake ama siku ya pili?
Ni siku ya tatu.
1, 2, 3.
Oh, sawa, tufanye siku ya tatu. Lakini hiyo siku ya tatu nimeja kukaa na simu yangu mkononi na kutana na missed call za CHADO. Umeelewa? Hiyo missed call ya kwanza huenda sikuiona kwa sababu mimi simu yangu ikwambia inaingia missed call si chini ya 20 kwa siku. Simu tofauti tofauti, maana natumia line mbili. Ya Tigo ina missed call za watu, message, nikirudi Voda hivyo hivyo. Kwa hiyo ile kuweza kuangalia pale nilikosa. Mimi ndio maana nikakwambia ni siku ya pili kwa sababu niliiona siku ya pili. Kama ya kwanza alipiga sikuona, lakini ya pili sasa alivyopiga usiku nikaiona. Nikasema ah, mshikaji wangu ananitafuta. Ngoja nimsikilize anasemaje. Na nilikosa salio la kupiga, ikabidi nimtumie message. Yeah, na hakujibu mpaka leo.
Kubwa zaidi mlikwenda kwenye birthday party ya mwanetu Midabo Flavor. Ikafika wakati Midabo wanaita wasanii wa Mission Impossible waje kula keki. Inasemekana mwanangu, kama ulijisikia vibaya hivi kuona kwamba unatambulishwa kwa saini ya Mission Impossible, ulitamani labda uitwe kwa utawala wako, labda wasanii wa Misumari Gang ama Misumari Gang njoo ule keki. Hilo la kwanza. La pili, baadaye ukavoshika kipaza ukaanza kutoa kubwa matusi fulani fulani fulani. Mzee wangu CHADO limuuma ile. Tukumbushe ilikuwaje?
Hapana, unajua kipindi yeye anaita timu ya CHADO Master Gang waje, kama ningekuwa binafsi nisingeenda. Lakini mpaka nimeenda kwa sababu bado naheshimu safari iliyotoka mpaka nilipofika. Ndio. Na sio mimi, nilikuwa na mwanangu Cheusi, wote tukaenda tukala keki fresh tu, lakini genge yake nzima ikufika. Umeelewa? Na kama kutukana, sikutukania hapo. Nakumbuka nilitukania nje, lakini niligafirika. Na sikuwa na makusudi yoyote kwa sababu hiyo siku nakumbuka nilipata shida ya jicho. Jicho langu ili siku hiyo hiyo, yani kabla ya mambo yote hayo, lilivimba sana jicho langu, yani ghafla tu, yani lilivimba mwanga ukawa unaniumiza. Kwa nilivyotoka nje, yani kama kuna watu hivyo kwa wananizonga zonga maneno maneno, yani kama wananiongesha, mwisho siku sielewi. Kwa kama utakuta niliongea labda nikagafirika, binadamu ni kawaida kuteleza. Yeah. Kwa Kwa hiyo hata siku ya pili yake nikawacheke kina Midabu, da wanangu, mimi nikumbusheni jana ilikuwaje? Wakaniambia 1 2 3 nenda na sita. Nikamwambia da wanangu, nisameni kwa pale nilipokosea, mwanenu niligafirika. Kuna muda mwingine ndio maana tunaomba tusitumie vinywaji vya kulevya. Muda mwingine unaweza ukashangaa unaingia sehemu ambayo sio sahihi. Sikufanya kwa ubaya na sitoweza kufanya kwa ubaya kwa binadamu aina yoyote, ndio maisha yangu.
Sasa yule ambaye alimwambia Chado kwamba kakutukana hivi na hivi, labda aliweza kumwambia bwana mshikaji jana alikosea, mwisho wa siku ameshaomba radhi, kitu kama kuna hisi Chado kilimfikia?
Sijajua, pia nimeshangazwa pia kuona yameweza kumfikia, kwa sababu nilipoweza kukosea na nikuambiwa nikakiri kwa wanangu. Wanangu kama nimekosea bana, samanini, maneno nigafirika. Na huyo huyo akaja akanitumia tena message. Dadi, vipi kuna utofauti wote wewe na Chado? Nikaambia hapana. Akanambia mbona kwenye shughuli pale uliongea vitu hivi na Midabo, yes.
Ambaye ni Midabo sasa.
Nikamwambiaje? Mwanangu labda niligafirika, lakini mimi sina shida yote na Chado, amani. Akaambia da, basi ndio hivyo nitaka nijue. Kumbe wewe alioniuliza mimi, kamuuliza tena nani?
Chado.
Kwa hiyo alikuwa amekaa katikati, anasukuma bendera iende kulia, iende kushoto. Mimi pia hata wewe mwenyewe pia siwezi nikamchukulia kana namna gani vipi, kama amenikosea nimemsamehe na sijaona hata kosa. Ni uwezo wake kibinadamu. Kila binadamu ameumbwa tofauti yake. Kila mtu ana maisha yake anavyoishi. Yes.
Kwa kifupi hapa kati kuna mtu hapa ambaye amechukua yako kayapeleka huku, yako kayapeleka huku, ambaye ni Midabo Flavor.
Sijajua. Yeah, sijajua kwa sababu siwezi kumwashumu mtu. Bado nitaingia katika shiriki ya uongo pia.
Uongo, lakini jana alipigiwa simu na Chado akaulizwa, bwana ni kweli Misumari siku fulani kwenye pati yako hajanitukana? Wewe usiliona ile interview?
Yeah, hiyo ndo nimeipata. Hiyo ya jana ndo nimeipata. Ila nyuma kama kuna vingine alikuwa anaongea ndo alikuwa anapeleka, sifahamu. Yeah.
Kifupi mtu anaweza kauliza swali, kipi ambacho kimekufanya uondoke kwenye tamthilia ya Pressure? Jibu ni nini?
Okay. Jibu lake zuri. Jibu lake lipo zuri. Ni kweli nimeondoka. Japo sijaondoka kwa ubaya. Kwa sababu Chado Master alivyofunga genge akasema ametupa wiki 2. Si ndio? Mimi nikasema acha nifanye kazi.
Kazi zangu.
Yes. Kwa sababu unapoambiwa kafanye kazi, alafu kaenda ukakaa msanii inakuwa haimati. Unaelewa? Kwanza unaweza kujipoteza hata katika game. Nikawaza nitashuti nini, nishuti clip na kati kazi zipo YouTube tulikuwa fanya kazi ambayo yenye kuaminika. Kwa sababu leo kesho hata Chado mwenyewe nilitumaini kuwa nikifanya kazi ile atanisifia, da mwanangu hongera sana. Acha nikusupport kutoka hapa twende hapa, tutoke hapa twende pale. Kutokana na mwanangu umeasamia toka mwaka jana kwenye na hapa ipo. Mpaka leo hii tunapata shilingi, si vibaya tukapeana support. Umeelewa? Lakini akaja kwenye grupu akaongea nafanya kazi zangu. Kweli siku ile ile kwenye grupu nilimjibu kwenye grupu. Yaani ile Chado Master Gang nzima ilikuwepo. Nilijibu kwenye grupu nikamwambia, samahani mwanangu, kweli nimekosea, lakini sijafanya kwa ubaya, nimefanya kutokana na tetea familia yangu. Mimi na watoto. Unaelewa? Mimi na watoto, watoto watakuwa waende shule. Nyumbani mimi natoa kila siku 10,000 ya kula. Japo ni pesa ndogo sana kwa mtu anatakiwa kulisha familia. Ila mimi uwezo wangu uliweza kukizi, yani na uhakika nipambane pambanavyo, lakini kwa mwezi nipate 300,000. Lakini ile ile ikawa shida, akanianika ndani ya grupu, nikaomba thamani kwa sababu muungwana akivuliwa nguo uchutama. Nikasema ni mambo ya kupita. Na mwenyewe akasema bwana, kama ni hivyo, mara ya kwanza ulifanya kazi sehemu ukunipa hela, yani ndondo, unaitwa ndondo.
Sheria ukipiga ndondo wewe upeleke hela kule.
Sheria anataka hata kama mpata 20,000 umpelekee, ingawa kwamba anajua maisha yangu. Tangia mimi nilianza kufanya naye kazi, hakuwahi kujua mimi nyumbani wanakulaje. Asubuhi nipo kazini, naondoka saa 6 usiku, lakini familia yangu inakula, hajui napambanaje, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kuongea na akasema, mwanangu, kuanzia leo tuvunje mkataba, unaelewa? Mimi na wewe tubaki kuwa washikaji, tufanye kazi kishikaji.
Yeye ndo alisema swala la kuvunja mkataba.
Nukta. Yeye ndo alisema tuvunje mkataba tufanye kazi kishikaji. Na mimi pia nilikaa nikalifikiria sana kile kitu alichoongea, nikajiuliza amefikiria nini na kwa nini yanatokea haya, kwa sababu ambazo hazina msingi. Kuna kina Clamvevo wana wasanii, unataka kuniambia wasanii wa Clamvevo hawashuti, hawafanyi kazi zao, hawasapotiwi? Mimi nani?
Labda mkataba ulikuwa hujahainisha ama umeainisha kwamba ukiwa ndani ya lebo hii ya CHADO Master Films hutakiwi kuwa ukushuti kazi zako mwenyewe.